Faida ya tangawizi kwa mwanaume katika swala la kufanya faragha au katika swala la kufanya mapenzi. Nafikiri kila mmoja anaona hii tangawizi. Zipo faida kubwa sana kwa mwanaume kama atakuwa ni mpenzi wa kutumia tangawizi, aidha kwa kutafuna ilivyo hivi, aidha kwa kutwanga, lakini kuna faida kubwa sana kwa mwanaume katika swala la kufanya faragha kama atakuwa anatumia hii tangawizi kwa kila siku au mara kwa mara, kwa sababu kuna mwingine anaweza kawa ana tatizo la presha, mwingine ana kisukari, kuna vitu fulani, wengine wana maradhi fulani ambayo ni rahisi kuzuiliwa kuweza kutumia tangawizi. Lakini kumbushe kwamba hizi faida ambazo tutaweza kuzitaja ni faida tano ambazo huwa zinasaidia katika suala la kufanya faragha kwa mwanaume ambaye ni mpenzi wa kutumia tangawizi. Nikumbushe kwamba jina langu naitwa Isaac Kanyankole, na kama ni mara yako ya kwanza kunitazama, hakikisha una subscribe katika chaneli hii ya Daima Kiganjani ili uweze kujifunza zaidi, na pia hakikisha unapata hiki kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa. Kitabu hiki kitakusaidia sana kuingia katika ndoa sahihi au kuingia katika mahusiano sahihi. Kwa hiyo hakikisha unapata hiki kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa ili kiweze kuelekeza namna gani ya kuingia katika mahusiano sahihi ambayo yatajenga ndoa sahihi. Turudi katika faida tano za mwanaume anayetumia tangawizi, aidha anaitafuna ilivyo hivi au aidha anaitwanga alafu anaitafuna, aidha anakunywa chai ya tangawizi. Kwa hiyo kuna faida tano ambazo utaweza kuzitaja. Faida ya kwanza, inasaidia kupeleka damu katika misuli ya muogo wa mwanaume. Hii ni faida mojawapo kubwa sana kwa mwanaume kama atakuwa anaitumia tangawizi. Na pia faida ya pili, inasaidia kubustisha muogo kuweza kudumu kwa muda mrefu wakati wa kufanya faragha. Hii ni faida ya pili kama utakuwa unatumia tangawizi. Na pia faida ya tatu, inasaidia kudumu kwa muda mrefu katika swala la kufanya faragha, kwa sababu huwa inapeleka damu katika misuli ya muogo, kwa hiyo inapelekea kudumu kwa muda mrefu wakati wa kuwa unapokuwa unafanya faragha katika swala la muogo ukawa umesimama. Kwa hiyo ni faida mojawapo kama utakuwa unatumia tangawizi mara kwa mara. Na pia faida ya nne ni kwamba husaidia muogo kutopizi kwa haraka zaidi na kuanza kupwetapweta. Hii pia ni mojawapo ya faida kubwa sana kama utakuwa unatumia au kama utakuwa ni mpenzi wa kutumia hii tangawizi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii ni faida mojawapo. Na pia faida nyingine ya mwisho ni kwamba husaidia kuweza kuwaimarisha zaidi muhogo wa mwanaume kama alikuwa ni mpenzi wa kupiga punyeto. Ni muhimu sana kujua kwamba kama wewe ni mpenzi, kama ulikuwa unapiga punyeto zile ambazo hazifai, kwamba hii pia ni mojawapo ya faida ambayo kama utakuwa unatumia tangawizi ni kwamba itarudisha au itaimarisha ile mishipa ambayo imeregea, kwa sababu hii hupelekea, yani husababisha mzunguko wa damu katika muhogo uweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo kama utakuwa unatumia hii tangawizi itakusaidia sana katika suala la kufanya faragha. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hizi ndizo faida tano ambazo utazipata kama utakuwa ni mpenzi wa kutumia hii tangawizi. Asante.